Ujambo mpenzi mtazamaji wa Afanick TV katika taarifa zetu za habari katika awamu ya saa 3. Bila shaka basi watoto wanakaribia kurudi shuleni wiki ijayo, na basi wazazi wameonekana wakikimbia katika maduka ya kuuza vitabu moja kwa moja ili kutafutia watoto wao vitabu. Na vile vile tuliweza kuzungumza na wazazi na hata wale wauzaji wakisema kwamba gharama ya maisha imewafanya wazazi hawezi wakaweza kununua vitabu, na hata wauzaji wanalalamika kwamba hawajapata pesa venye na ambavyo wamekuwa wakiuza vitabu zao. Emmanuel Machuka ana mengi zaidi kutoka Chokaa.
Baada ya likizo refu ya mwezi Agosti, wanafunzi wamejionekana wakijiandaa na wazazi wao kukimbia katika maduka makuu ili weza kutafuta vitabu na vifaa ambavyo vinatakikana shuleni, na hivyo basi wazazi wanatakiwa kujiandaa. Wanafunzi ambao wamekuwa wakidurusu kazi zao wakiwa nyumbani wanatakiwa kujiandaa kweli kweli na kuweza kubeba virago vyao na vitabu vyao ili kuweza kuingia shuleni. Tuliweza kutembea katika mtaa wa Chokaa na kwenye duka kuu la Preden Stationery kama vile unavyoona, tuliweza kupata wazazi na pia wauzaji wakatuambia kuwa tukiweza kuchukua maoni yao basi wache tuweze kusikia ambacho walituambia, maana wanafunzi wapo tayari kurudi shuleni. Basi katika duka la Preden Stationery tuliweza kupatana mzazi, acha atuambie ako na maoni gani kwa wanafunzi kurudi shuleni hivi karibuni.
Kwa majina naitwa Elda. Nimekuja hapa Preden Bookshop kununua vitabu, but nimepata vitabu zimepanda, ziko bei ya juu sana. Sasa naomba hii serikali tafadhali iweze kurudisha bei ya bidhaa chini, ndio ili hata tuweze kupata pesa ingine ili tununulie hata watoto unga.
Na uko na karo, umeshatayarisha karo, fare?
Bado hiyo bado sijatayarisha, bado nashughulikia mambo na vitabu mwanzo karo, alafu itafuata baadaye.
Hayo ni maoni ya mnunuzi. Mnunuzi wetu mpendwa analilia serikali ya Kenya. Basi wache tuweze kupata maoni ya muuzaji huyu katika duka kuu la Preden Stationery. Ningeweza kuuliza umekuwa ukipitia changamoto gani kwa kuwa wanafunzi wako karibu kurudi shuleni, wazazi wanaendelea kukimbia huku na kule, unaweza sema nini tafadhali?
Kwa majina naitwa Anita Ann, mi ndio mwenye Preden. Hasa siku hizi wazazi, niseme tu Kenya jumla, wazazi wote saizi kila mtu akona changamoto ya hela. Saizi kama awali tulikuwa tunauza sana sana sana. Kama leo hasa sijauza. Wazazi wanakuja, wanauliza vitabu, wanasema bei iko juu. Initially tulikuwa tunauza bei za chini, kisha zikapanda. Saizi kabisa hatuuzi. Hata kulipa rent ni shida. Serikali tafadhali tunaomba utusaidie.
Hapo mbeleni umesema ulikuwa unauza vitabu 50. Sasa hivi tuseme kama siku ya leo umeuza vitabu ngapi?
Hasa siku ya leo sijauza hata textbooks, nimeuza exercise books kama 10 tu hivi.
Asante sana. Jinsi ambavyo mmesikia katika duka kuu la Preden Stationery, mnunuzi huyu na muuzaji huyu wote wanalia wakisema kuwa hawajaweka chochote katika mifuko yao. Pia tuliweza kumhoji mnunuzi mwingine na haya ndiyo maoni ambayo alitupa. Wewe kama baba unapitia changamoto gani wakati huu wanafunzi wako karibu kurudi shuleni? Na wewe kama mzazi unatakiwa kulipa rent, unatakiwa kubaya watoto unga kule, fare ndio hiyo, bibi ndio hiyo pia anataka, unaweza sema nini?
Kwa maoni yangu mimi, naona serikali ipunguze gharama ya maisha, na upande wa masomo pia vitabu waweze kurudisha chini ili wazazi waweze kununua vitabu. Pia upande wa masomo ya msingi tunaomba serikali iweze kuajiri walimu kwa wingi, na pia upande wa biashara serikali iangalie upande wa vitabu, customers waweze kununua kwa bei nafuu, isikuwe bei ghali sana.
Lakini kwetu bei bora ambaye mfuko wa mzazi naweza, mimi kama mzazi naweza kununua na kutimiza mahitaji kama mzazi kwa nyumba na hata kwa upande wa masomo. Asante. Kwa majina ni Eugene Ochieng.
Jinsi ambavyo mmesikia maoni kutoka kwa Eugene Ochieng. Haya sasa ni kilio katika Wakenya wote, wanafunzi wakitakiwa kurudi shuleni, wazazi wanalia pia na wauzaji eti hawajaweka chochote mfukoni. Kumbuka kila mtu anawatafutia watoto wake na kupigania watoto wake ili waweze kuwafaa katika maisha yapo mbeleni. Katika mtaa wa Chokaa ni mimi wako Emmanuel Machuka, kwako studio.